Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tumefanikiwa kutazama tamasha la Simba linalofahamika kwa jina la Simba Day, Simba Sports Club wakiadhimisha tamasha hilo kwa kila mwaka, na jana wamehitimisha mwaka wa 14 tangia kuanzishwa kwake. Kwa hiyo jana lilikuwa ni tamasha la 14 tangia yule mwanzishwaji wake amelianzisha tamasha hilo, tamasha lenye burudani mbalimbali ikiwemo burudani za wasanii na mambo mengine na matukio, lakini pia na utambulishwaji wa wachezaji, pia na mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Na jana Simba mchezo wa kimataifa walicheza dhidi ya St George Sports Club ya nchini Ethiopia, mabingwa wa Ethiopia. Mambo ndivyo yalivyo. Lakini katika matukio ambayo yaliendelea kiburudani, wasanii wa Tanzania jana walitengeneza tukio moja, wengi wakadai ni ubunifu, lakini wamekuja wadau wa soka na kusema hii ni kama kudhihaki imani za watu wengine, ikidaiwa imani ya Kikristu imedhihakiwa kwa lile tukio, huku wengine wakidai ni ubunifu. Tukio lililotendwa na Tundaman TZ na Stan Bakora. Lakini pia sio tu wadau, hata Haji Sunday Manara simwiti, labda tumuite mdau, lakini ni msemaji wa soka la Tanzania, ni mhamasishaji, amewahi kuwa afisa habari wa Simba, naye ngoja tumweke katika kundi la wadau, lakini niseme yeye ni mzungumzaji rasmi wa soka. Kwa sasa kidogo amefungiwa, lakini hajaacha kuzungumzia masuala mbalimbali ya soka, na wachambuzi wengine wamezungumzia hapa sio ubunifu, ila ni kudhihaki imani za watu wengine. Sijajua kwa nini wanasema hivyo, basi nitaomba ni kusomee caption kama zilivyo, kisha utuambie ni kweli watu hawa ubunifu walioufanya, wengine wakidai ni creativity, wengine wakidai ni kudhihaki au kumchezea Mungu. Utatuambia wewe unaona ni sawa au sio sawa. Haji Sunday Manara kupitia akaunti yake ya Instagram ameposti video inayoonyesha kitendo alichokitenda Tundaman na Stan Bakora kuingia na jeneza uwanjani, huku akiwatania watani zao wa jadi upande wa Yanga. Na Tundaman alikuwa ndani ya jeneza hilo akatoka akitoa burudani, huku akitoa maneno fulani ya kuwatania watani wa jadi. Lakini Stan Bakora yeye alisimama kama mchungaji, yani kama mtu wa imani fulani, akielezea katika namna fulani hivi yenye utani katika video hiyo hiyo. Najaribu kuelezea video jinsi ilivyokuwa. Haji Sunday Manara baada ya kuposti picha hiyo na video hiyo ya tukio hilo la mtu kubebwa katika jeneza kuwekwa uwanjani, kuibuka na yale maneno ya utani na mambo mengine, wengine wakidai ni ubunifu, wengine wakasema ni kudhihakiana kiimani. Haji Sunday Manara anasema hivi: mimi ni Muislamu wa kiasili, lakini hili wahusika wote watoke hadharani na kuwaomba radhi Wakristo na Ukristo kwa ujumla kwa kuchezea imani yao. Ushabiki na utani wetu haupaswi kugusa imani za kuabudu. Msalaba kwa wenzetu ni kitu kikubwa na hakipaswi kuchezewa kwa kisingizio cha utani wa mpira. Wasanii, waandaaji na wahusika wengine, msiruhusu uhuni huu next time. Chonde chonde wa ndugu, tutaniane we, tucharurane, lakini tusiguse imani za kuabudu. Na usia ndugu zangu, na wahusia ndugu zangu, ndo ujumbe wa Haji Sunday Manara. Lakini pia Juma Ayo naye kalizungumzia tukio hilo kwa kuposti video hiyo na chini akaweka caption. Juma Ayo ni mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, anasema hivi: ukiachana na matukio ya jana yote hili, ila tukio la hovyo, kwamba ukiachana na matukio ya jana yote hili ni tukio la hovyo na linapaswa kukemewa. Tucheze na vyote lakini tusicheze na imani za watu, yani dini, hasa kutumia msalaba, Biblia kuleta mzaha kwenye mambo ya msingi. Tundaman na Stani, mmewakosea Wakristo, mnapaswa kuomba radhi. Shida sio maneno mlioandika ambayo kwangu mimi ilikuwa inachagiza utani wa jadi, lakini kwa nini hamkutumia njia nyingine? This is unacceptable. Pia jeneza kuja nayo uwanjani kwangu mimi haikuwa sawa. Pale kulikuwa na watoto wadogo ambao wanaogopa jeneza na wengine pia hawapendi kuona jeneza kutokana na Masahibu mbalimbali ya maisha. Hii haikubaliki na sio kama ili sound poa kwenye tukio kubwa lililokuwa likifuatiliwa duniani kote. @TundamanTZ, @StanBakola. Yes, huo ndio ujumbe na Haji Sunday Manara kapinga, Juma Ayo kapinga na wengine kadha wa kadha wamepinga tukio hilo. Kama unavyotazama picha na maelezo niliyokupatia, unahisi ni kweli walipatia au walikosea, na ni kweli wanastahili kuomba radhi? Katika jambo hilo unalizungumziaje? Je, na wewe ni shabiki wa timu gani na unaipenda timu yako kwa asilimia ngapi na unaifuatia Bongo One Media ukiwa unatokea wapi? Share kwenye upande wa comment, in comment section. See you next time. Bye bye.